Mtazamaji wa Super TV, hivi sasa tupo maeneo ya Nanganga ambapo tumeweza kukutana na mashabiki wa Young Africans katika kijiwe chao almaarufu kama kijiwe cha Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Tupo bado safarini kuelekea Ruanga kuhakikisha kwamba tunakupa burudani ya wananchi ambapo inakutanisha kati ya klabu ya Young Africans dhidi ya Namungo majira ya saa 1 usiku. Watu wana furaha kweli kweli, ni moto kweli kweli.
Furaha ziko nyingi tu.
Bwana, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Fresh, unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma Milembo.
Bwana Juma, huko na moto kweli kweli.
Moto kabisa na utazimika mwaka huu.
Bwana, timu yako ya Young Africans ipo hapa Ruanga siku ya leo majira ya saa 1 usiku anaenda kucheza dhidi ya Namungo FC. Kwa upande wako mchezo huu unauzungumzia vipi?
Mchezo nauzungumzia uko vizuri. Tena mimi sina wasiwasi sasa na wani utawala kama nataka nigombee udiwani, mimi nimeshapita tayari.
Kwa nini una uhakika kwamba Yanga leo lazima ashinde?
Yaani uhakika wa Yanga kushinda upo. Yaani nawaambia washabiki wenzangu watulie kimya. Waangalie mpira jinsi unavyokwenda. Yaani Kibangala yuko pale. Ana kazi zake chafu kama kawaida, haziharibiki kila kitu, mambo yote yanakaa sawa. Mayele ndo sisemi, mkono akiweka hapa ujue ngoma nyavuni. Akikosa kipindi cha kwanza, na mwomba kwanza kaiguse kwanza nyavu kama miaka yote.
Kwa jinsi ambavyo unaiona timu ya Namungo, kuna Ralent Lusajo, kuna Kichuya hapa ambapo Yanga msimu uliopita hajaweza kupata pointi zozote. Unadhani msimu huu Yanga anaweza kutoboa mbele ya Namungo akiwa ugenini?
Bila shida. Yaani hao wamekaa, yaani huko waliko huko na Mungu hao waliko huko kama wapo walipokuwepo. Yaani naamini hao matata yao kabisa wanatathmini Mayele atafanya nini. Hasa kumbe Mayele yupo pale kwa ajili ya kuzuga na atafunga, na adhani kama hat-trick tumemwambia asipige hat-trick. Mipira TFF hawana, sababu akipiga hat-trick inakuwa sawa na hakuna. Mipira TFF hawana sasa hivi. Atapiga zake mbili tu atulie. Na kwamba Morrison anisikiliza sana kilio changu. Leo tunafunga mwaka kwa ajili ya mzunguko wa kwanza. Morrison kaniokea goli langu lingine huko. Mayele asipige tatu. Umeelewa? Wacheza cheza Mayele asipige tatu. TFF mipira hawana, wameishiwa.
Kwa jinsi ambavyo Yanga anazidi kucheza siku ya leo, unaona kwamba mchezo utakuwa mwepesi ama matokeo yatakuwa ni magumu zaidi?
Kipindi cha kwanza tunapata goli bila wasiwasi. Mimi sina wasiwasi kwa kipindi cha kwanza kuto kupata goli. Goli ni uhakika na bila matatizo bila nini. Na hii naye kwambia mimi kwanza saa 1 naona mbali. Mimi nina usafiri wangu hapa, nikitoka fast tu nimefika, afu naona nikifika kule na kwa neema na Mayele nataka mimi nifike hapa nimuone moja kwa moja.
Sasa leo ni siku ya kazi, unamwagaga vipi bosi akuruhusu kamwangalie Mayele?
Bosi gani?
Bosi wewe unafanya kazi?
Nafanya kazi kama kawaida.
Kwa hiyo leo katikati ya wiki unaacha kazi kidogo kamwone Mayele?
Bila shida.
Bila shida.
Bila shida na bila matatizo.
Haiathiri chochote.
Na alafu kingine na kuelekeza vipi? Huyo Mayele alipopita hapa mpita force, sababu kutokana na nini? Mimi mwenyewe nilikuwa na mpango na Mayele niona naye ana kwa ana. Na sijawahi kuonana naye.
Ukimwona unamwambia nini?
Sio namwambia nini? Ana zawadi zake. Mimi sitaki nimwambie maneno. Kuna korosho mchele, mchele wa korosho. Umikaangwa huko hapa na Nganga, na hapa ndo kwa pacha kwa Majaliwa. Na hapa kijiwe cha Majaliwa.
Sasa kijiwe cha Majaliwa, Mheshimiwa Majaliwa, timu yake Namungo, lakini watu wote hapa naona vibe kubwa kubwa ni la wana Yanga.
Yule mheshimiwa timu zake za Tanzania zote za kwake.
Bwana.
Hususa kama leo timu ya ugenini inabidi aigeze. Sababu tumekuja kwao. Na sisi ndo wana Yanga kama sisi. Na mimi nakwambia Majaliwa hata kama yupo au yupo kule anaangalia mechi hii kila kitu bila shida. Na huyo wao ukienda kule bro, unachokuomba Mayele korosho zake ziko hapa. Sasa kama atapita force bila kuchukua korosho zake, mimi sipendi. Haje kuchukua korosho zake. Mimi nikisikia tu amempa ng'ombe, amempa sijui nini, mimi nina korosho.
Asipozichukua utamnunia.
Bila shida. Haje hapa chukua. Nikimpa hela, nitaona sijamtendea haki. Tampa shilingi ngapi mimi? Mimi mwandalizia zawadi ya mchele korosho.
Bwana, mna vibe kweli kweli.
Bila shida. Yaani hapa ndo Yanga, yani kama kawaida.
Kwa hiyo tutarajie ile vibe kuelekea katika maeneo ya Ruanga kuhakikisha kwamba watu wanapata burudani, ama vibe litaishia hapa majira ya saa 1 kuweza kupata vibe zaidi kupitia TV yako.
Yaani hapa kilichofanyika, yaani mimi mwenyewe sababu nina wanawake watatu, unanisoma?
Bwana hongera kwanza.
Nina wanawake watatu, kwa hiyo ninachokifanya mwanamke wa kwanza nampigia simu, goli aliyopiga kama mlisikia goli yuko amepiga Mayele.
Bwana.
Umeelewa? Ila hata piga magoli matatu kama ulivyokuwa unafikiria tangia mwanzo anapiga, ila TFF anatia hasara.
Ana mipira.
Mipira hakuna TFF. Kwa hiyo akipiga mawili tu atulie. Morrison aweke naye moja. Wale wamekufa. Wamekufa kabisa, hii nakwambieni. Na kuibia siri sasa, na kuibia siri.
Kwamba wamekufa hiyo na kuibia siri. Wenyewe na Ruangwa wenyewe wamechanganyikiwa. Na kwanza Ruangwa wenyewe wanashangilia Mayele.
Sasa burudani
Mimi shambani kwangu, huyo nikwambie, shambani kwangu mimi mwaka huu nimevuna korosho, sikukalilia shambani kwangu. Mimi niliandika, tutafuta makaratasi nikaandika Mayele Mayele, nikazungusha shamba nzima.
bwana hatari.
Kila akifika Mayele, amepita hivi. Mayele amepita hivi.
Watu wanaogopa.
Bila shida, haibiki.
Sasa kwa vibe ili hapa, furaha ulionayo ikitokea leo Yanga kashinda na unasema una wake watatu, unajigawagawa vipi kupata burudani?
Wote wanakaa sehemu moja kwa siku ya leo.
Bwana, hawalali njaa.
Sababu mechi inaisha leo. Yaani wale leo kila mtu ana nyumba yake, lakini leo inabidi tuwae sehemu hii tuwe na furaha bila shida.
Moja. Mwanaume kati.
Furaha kumwagiliana.
Bwana.
Nikiweka hapa mkono na wake zangu wote mkono hapa.
Aya.
Nikipiga tata mimi natangulia mbele. Wale wananifuata nyuma. Waniangalie ninavyotikisika sasa, angalia ngoma. Unaona ngoma hii? Huyu wanawake wangu wote wananipenda kwa ajili ya habari hii hapa.
Kitabu.
Unaona mwenyewe? Sina wasi. Bila shida yani.
Bwana, neno la mwisho kuelekea mchezo wa leo. Ni lipi la kuambia mashabiki wa Young Africans?
Mashabiki wa Yanga wasio na pressure kwa mchezo wa leo. Wasio na pressure. Maandalizi yao ya ndata tangia nyumbani kusema mimi naangalia mechi ya ushindi ni hii. Na hii ndio mechi ya mwisho katika mzunguko wa kwanza. Na ina maana hapo kwa kifupi mpaka Mwindi mwenyewe kwanza amegilibikiwa mechi ya Yanga wape ngapi? Mimi Mwindi sina namba zake, ila mfosi wake nilimpata nikamwambia hata mkimpa moja ya moja Yanga sio kitu, watu tutabeti kuipenda. Tutabetia hivyo hivyo, sio mpaka mpe nyingi.
Bwana, shukrani sana.
Haina shida jamangu.
Yes, mtazamaji wa Super TV, hili ni vibe la wanananganga ambao na wao wanajiandaa kuhakikisha kwamba wanaelekea maeneo ya Ruangwa kupata burudani ya wananchi. Vibe ni kubwa kweli kweli. Mtu ana shamba lake amembandika Mayele Mayele. Watu wanawake zao wanakwambia burudani yote, Mayele akishinda mkono mbele, kichwa kinafata. Bwana, kwa kumalizia kabisa, ujio wa Super TV channel ya mashabiki wa Young Africans kwa mara ya kwanza maeneo ya Nanganga, unajisikiaje kupata nafasi hii kuongea na mashabiki wenzako ulimwenguni?
Nafasi hii kwanza kwa kwetu huku jinsi tuliko, yani huku tuko mwishoni. Kwanza nafasi hii zitutokee mara kwa mara. Sababu si mnatutembelea yani mara kwa mara.
Natamani kwamba tuwe tunatembelea mara kwa mara.
Kama unashindwa nauli ya mafuta, kama mnatumia nini, tuko sahihi, sisi tutakuchangieni hela, kumbe zipo za kuchangieni mafuta, muje mnatugeza kama hivi. Kwa mfano sisi tumpima korosho, tumepima mafuta, ina maana hela za matumizi yetu sisi tumenunua mahindi na watu kama nyinyi tuwaoneni. Sababu nyinyi mnatoka mbali, mnakuja kama sisi wadogo zenu mnatutembelea kama hivi, tunaonekana kwenye TV na ndio raha tuliyokuwa naye furaha. Mama Samia anafurahi kupitia sisi na sisi tunafurahia Mama Samia, utawala wake aliyekuwa naye anaendeleza vizuri, kazi iendelee kama kawaida.
Neno moja kwa wana Super TV. Lipi la kuambia watazamaji wote wanaokutazama kupitia Super TV?
Super TV kwanza naona maendeleo yao mazuri. Hawana njaa, wanaendeleza vitu vyao vizuri, na kama hivi Super TV imekuja inanioji mimi, nategemea kesho na kesho waje kunioji. Yaani naomba waendelee maendelezo huu mwanzo mpaka mwisho. Huu utawala tuliye naye sasa hivi ni mzuri.
Bwana, shukrani sana.
Tusikonde, tuko pamoja.
Asante sana.
Kantume Mayele anifanyie kazi.
Mayele, salamu zako tunazo, tunakuletea katika uwanja wa maeneo ya Ruangwa. Hii ni Super TV. Hakika burudani iko juu siku zote.